Wakati watu wengi jijini Dar es Salaam wakionekana kujitahidi kujikinga na kuwakinga wengine dhidi ya maambukizi ya virusi vya corona kwa kuvaa barakoa, bado usalama wao upo mashakani, zaidi ukihatarishwa na miundombinu ya madaraja, nguzo za umeme au majengo ambayo wengi huyatumia kwa shughuli zao za kila siku na hukusanya idadi kubwa ya.
Kiukweli bado tuna changamoto kubwa, kwa sababu bado tulio wengi hatuna uwezo wa kubadilisha mazoea, kwa sababu kinachotuathiri mpaka sasa hivi ni mazoea. Hizi ni changamoto ambazo tunatakiwa tupambane nazo.
Hatari ya maambukizi ipo pia kwenye mashine ya miti ya vivuli na kuta za uzio wa nyumba. Mahali hapa hukusanya watu wa rika zote kama vijiwe vya kazi au sehemu za mapumziko.
Mikusanyiko ya upande wa watu wa unywaji wa kahawa na mikusanyiko wa watu wanaekaa chini ya miti. Hii ni mikusanyiko hatarishi. Nikisema mikusanyiko hatarishi, ya kwa maana makundi mawili haya katika mikusanyiko yao hawana ndoo ya maji ya kunawa, hawana dawa ya sanitizer, wala hawana barakoa ambazo zinaweza kuwadhibiti wao angalau wakaweza kujinusuru kutokana na ugonjwa hatari wa corona.
Maeneo ya watembea kwa miguu pia si sehemu salama. Hii inatokana na hifadhi nyingi za barabara kutumika kibiashara kwa bidhaa kuning'inizwa na wengi kuzigusa.
Sio zuri, litaleta madhara kwa sababu watu wanaendelea kupita na wanagusana na nguo za watu njiani. Kwa hiyo bado hatujafuata sheria bado.
Virusi vya ugonjwa huu hukaa sehemu yoyote, kwa maana hata kwenye nguo zinazoning'inizwa barabarani huwa anaweza kukaa mtu akipita kama hivi, zile zimemgusa watoto wafanya hivi, maambukizi ndio maana yanazidi kuwa mengi kutokana na mambo kama haya.
Ingawa mazoea yana tabu, ipo haja ya watu kuacha kuishi kwa mazoea na kujisahau, kwa sababu corona bado ipo.